Rais mstaafu Uhuru Kenyatta anatarajiwa kuanza rasmi mazungumzo yake ya amani ya kwanza kabisa kama mwakilishi wa Umoja wa Afrika ukipenda AU katika mkutano utakaofanyika Afrika Kusini ili kujadili makubaliano ya amani yenye lengo la kumaliza mzozo wa miaka miwili kati ya vikosi vya Tigray na serikali ya Ethiopia. Mkutano huu unajiri takriban mwezi mmoja baada ya mapigano mapya kuzuka kati ya pande hizo mbili kufuatia miezi kadhaa ya hali ya utulivu. Huyu hapa Ruth Sarmwei na mengi.
Baada ya kutoonekana hadharani tangu mwisho wa uongozi wake kama rais Septemba tarehe 13, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta sasa atajiunga wikendi hii na timu ya Umoja wa Afrika itakayoongozwa na mjumbe maalum na rais wa zamani wa Nigeria Olusegun Obasanjo pamoja na naibu rais wa zamani wa Afrika Kusini Phumzile Mlambo-Ngcuka kuongoza mazungumzo hayo ya amani. Uhuru atakuwa anajitokeza hadharani tangu kuteuliwa kwake na Rais William Ruto kuendelea kusimamia vikao hivyo vya amani kwa niaba ya serikali, kama vile utawala wake uliipa kipaumbele masuala ya amani na usalama wa kanda ya Afrika Mashariki.
I have asked my elder brother, President Uhuru Kenyatta, who has done commendable engagement with those regions, and he has graciously agreed to continue chairing those discussions on behalf of the people of Kenya.
Katika barua iliyoandikwa na mwenyekiti wa tume ya AU Musa Faki, mkutano huo utakaofanyika Afrika Kusini unapania kuweka misingi wa majadiliano ya upatanishi kati ya pande hizo mbili, huku wakitafuta suluhu ya kudumu la mzozo huo. Kufuatia vita hivyo vilivyoanza Novemba mwaka jana, huduma muhimu kama vile afya, stima na mtandao zimetatizika, huku zaidi ya watu milioni 5 wakiathirika kutokana na machafuko haya. Huku mshauri wa usalama wa taifa la Ethiopia Redwan Hussein akithibitisha uwepo wao katika mkutano huo, kiongozi wa Tigray Debretsion Gebremichael yungali kuthibitisha iwapo nchi hiyo itahudhuria. Katika taarifa tofauti, Ethiopia hata hivyo imeelezea hisia zao kuhusu mazungumzo yajayo. Wanasema, na nukuu, "Mwaliko rasmi wa Umoja wa Afrika unalingana na misimamo ya awali ya serikali ya Ethiopia. Inafahamika kuwa utawala wa Ethiopia umeeleza kuwa mazungumzo yanapaswa kusuluhishwa tu na Umoja wa Afrika na yanapaswa kufanyika bila ya masharti yoyote ya awali." Mwisho wa nukuu. Ethiopia hata hivyo hawajaeleza ni nani atawawakilisha katika mkutano huo. Umoja wa Ulaya, Umoja wa Mataifa na mamlaka ya kikanda ya serikali kuhusu maendeleo wanatarajiwa kuhudhuria mazungumzo hayo kama waangalizi wa kuunga mkono timu ya upatanishi ya AU. Mkutano huo wa Jumamosi umetajwa kama juhudi za juu zaidi ya kujaribu kumaliza mzozo huu uliosababisha vifo zaidi ya watu 1,000 na unajiri baada ya shambulio mpya kutokea katika eneo la Tigray mapema wiki hii ambapo zaidi ya watu 50 wanadaiwa kufariki. Ruth Sarmwei, NTV.